Ndugu mgeni rasmi, tuna ukosefu wa mabweni kwa wanafunzi wa kiume. Hii inapelekea wanafunzi kuchelewa kufika shuleni na kukosa baadhi ya vipindi asubuhi, kusababisha kufeli katika masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu wa nyumba za walimu. Hii hupelekea walimu wanaokaa nje na maeneo ya shule kupata changamoto ya usafiri kutokana na umbali. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa tumeingiziwa umeme katika shule yetu, lakini umeme huu haujafika katika maeneo yetu ya bweni. Hivyo basi imesababisha wanafunzi kupambana na vikwazo mbalimbali, ikiwa kama vile kung'atwa na wadudu, nge, nyoka kwa sababu ya giza usiku. Hivyo tunaomba msaada katika risala hii.
Yakiweko mazingira ya shule haya, basi atapata muda wa kusoma jioni. Walioko hapa huwa wanasoma kila siku jioni, wanajisomea. Kwa kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na hosteli mahali hapa, na ikiwezekana wanafunzi wa 237 wa kike wote wangekaa hapa. Pia kuwa na idadi kubwa wanafunzi wanaoacha shule kwa sababu mbalimbali zikiwemo ukosefu wa mabweni, matatizo ya kifamilia, kukatishwa tamaa ya kusoma na wazazi au walezi kwa kuwapa majukumu ya kiutu uzima kama vile kulea familia angali ni mwanafunzi. Wanafunzi wa kike wamekuwa wakiongoza kwa idadi kuacha shule kwa kukimbia au kukimbia kuolewa na kupata mimba kama suluhisho ya changamoto za maisha yao. Tumekuwa na ushahidi mwingi, ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na shida sana kwenye eneo letu, hasa kwa watoto wa kike kuacha shule.
Hapa kawauliza hadi nyie mmesema bora bweni, si ndio? Mmesema bora? Sasa baadaye tutavoweka kapu hapo la toa chochote hicho nacho, toa chochote kwa ajili ya watoto wako. Sawa ndugu zangu? Una 500, una 200, una 10,000, una 5,000, una 100,000. Toa ili hao watoto tuwaondoe mtaani, tuwarudishe kwenye mahostel. Tuweze kuanza kutatua tatizo hii. Hii ni challenge kwetu, watoto waone kama tumewasaidia. Sawa ndugu zangu? Ninaiomba hiyo. Na katika kuanza tu, mimi tukianza na wananchi wa Mfumbi, mimi ni mbunge wenu, tuanze kujenga hostel. Ndio sekondari pekee tulionayo, si ndio? Tuanze kujenga sekondari. Na mimi kwenye kuanza nitaanza na mifuko 100 ya cement. Kwa hiyo mimi ni wasii tuendelee kushikamana. Swala la hostel tunatamani maafa linayokuja tuwe tumefika hatua nzuri, ama watoto wamehamia. Tuandike historia na sisi kwamba tulijenga hostel.